Matukio ya watu kupigwa radi yamekuwa yakitokea na yamekuwa ni miongoni mwa matukio hatari sana. Kutokana na radi kuna watu wamepoteza uhai, na ikitokea mtu alipigwa radi akipona, basi kuna uwezekano wa kupata jeraha, majeraha au ulemavu wa kudumu. Kuna watu wamevuja rekodi za kidunia kwa kupigwa radi zaidi ya mara moja na wakaendelea kuwa hai. Lakini kwa muda huu nakupatia simulizi inayomhusu Walter Summerford aliyepigwa radi hata baada ya kufa. Walter Summerford alizaliwa Machi 10 mwaka 1889 huko Morgan County, Alabama, United States of America, akiwa ametoka katika familia ya Bwana William Copeland Summerford ambaye ni baba yake mzazi, pamoja na Winnie Elizabeth Craft Summerford ambaye ni mama yake mzazi. Walter Summerford katika uhai wake aliweza kumwoa Cora Elizabeth Moss na walibahatika kupata watoto watatu, ambapo mtoto wa kwanza ni Elman William Summerford aliyezaliwa mwaka 1913. Mtoto wa pili ni Pruitt Almond Summerford aliyezaliwa mwaka 1916 na mtoto wa tatu ni Lucian Raymond Summerford aliyezaliwa mwaka 1919. Walter Summerford alikuwa ni mwanajeshi na tukio la kwanza la kupigwa radi lilitokea akiwa vitani mwezi Februari mwaka 1918. Alipigwa radi, jambo lililopelekea kupooza kuanzia chini ya kiuno. Awamu ya pili, tukio la kupigwa radi lilitokea mwaka 1924 akiwa anavua samaki katika mto ambapo palikuwa na mti na yeye alikuwa kakaa chini ya mti huo. Radi ilipiga mti ule na iliweza kumwathiri na alipooza upande wa kulia wa mwili wake. Baada ya miaka miwili, Walter Summerford aliweza kupona na kuweza kutembea kwenda mahala tofauti tofauti. Siku moja ndani ya mwaka 1930, Walter Summerford alipigwa radi kwa awamu ya tatu na kupooza mwili wote. Hakuweza kupona tena kutoka katika hali ya kupooza. Baada ya miaka miwili, yaani mwaka 1932, Walter Summerford alifariki dunia. Na hata baada ya kufariki na kuzikwa, baada ya miaka minne, jambo la kustajabisha lilitokea, kwani kaburi la Walter Summerford lilipigwa radi, jambo lililopelekea jiwe lililokuwa katika kaburi hilo kupasuka. Ni hayo niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante.